Kwanza inapelekea kuongezeka kwa gharama za matibabu. Kwa mfano, ukienda hospitali mara nyingi huwa tunapendekeza dawa ya kuanzia inakuwa ya gharama ya chini. Ile ukienda kwenye Essential Medicines List, lakini ukienda pia kwenye Standard Treatment Guideline, mwongozo wa matibabu. Dawa ambayo inapendekezwa ya kuanzia kutibu ugonjwa fulani huwa inakuwa ni ya gharama ya nafuu, lakini inatibu ugonjwa ule. Sasa ikitokea umeshajitumia tumia sana ile dawa bila kuwa na mpangilio maalum huko mtaani na umeshapata usugu dhidi ya ile vimelea vinavyotibiwa na hiyo dawa, matokeo yake sasa watalazimika kwenda kwenye dawa ya juu zaidi ambayo pia itakuwa na gharama ya juu zaidi. Kwa madhara utakayopata ya kwanza wewe kama mwananchi wa kawaida au kama mgonjwa, kwanza ni kuongezeka kwa gharama za matibabu. Wewe utalazimika sasa kutoa hela nyingi zaidi kujitibu. Kwa mfano tukichukulia mfano wa haraka haraka, kozi moja ya amoxicillin ambayo ni dawa ya kawaida tumezoea kuiona mtaani inauzwa 1500 mpaka 2000 kwa dozi ya siku 5. Lakini ikitokea imefail ukalazimika kwenda kwenye dawa ya juu zaidi. Mfano dawa moja ni colistin ambayo dozi yake ni shilingi 72,000 kwa sinani moja. Kwa unahitaji mbili kwa siku mara siku 5 mpaka 10. Kwa siku moja tu unahitaji dawa kwa shilingi 150,000. Kwa utaona mwenyewe gharama ya matibabu inaongezeka. Lakini gharama ya naamini changamoto nyingine unaweza kupata hata kifo. Pata picha huko sehemu ambayo dawa zako zote dawa zote haziwezi kukutibu. Kinachofuata wewe tunasema tu bwana alitoa, bwana alitoa, kwa sababu hauwezi kutibiwa tena. Dawa zile ambazo tunatarajia kukupa ndio wewe sasa umepata usugu. Lakini changamoto nyingine itaongeza pia gharama kwa serikali. Itakapotokea dawa zetu ambazo tumezipeleka kwenye vituo, wananchi wa eneo lile wana usugu, tutalazimika kuongeza bajeti sasa kupeleka dawa za hali ya juu zaidi. Kwa hiyo athari za kiuchumi hazitamhusisha tu yule mgonjwa, lakini pia mpaka kwa serikali. Lakini pia athari za kiuchumi huko upande pia wa pili. Ukiwa unaumwa umelala kitandani, hauwezi kutibiwa, ina maana shughuli za uzalishaji mali pia zinasimama. Kwa hiyo ni changamoto na ambayo inaathiri mgonjwa, lakini pia na sisi kama serikali upande wa pili huku changamoto pia inakuwepo kwenye uchumi.